Siku zote dunia huwaga na vitu vya ajabu sana, lakini siku zote pia binadamu huweza kuelewa kwamba kuna Mwenyezi Mungu kutokana na situation ambazo huweza kutokea. Tunajua watu wengi wa zamani sana waliamini kabisa binadamu hutokana na sokwe. Lakini bwana kijana huyu hapa naye anaonyesha maajabu yake ambayo kila mmoja hajaweza kuamini kwamba hiki kitu kingeweza kutokea katika dunia hii hapa ya sasa hivi. Kijana huyu hapa huonekana na mwonekano kama wa sokwe, lakini pia mwonekano wake, lakini pia na maisha yake yote yakionekana yakifata ile mienendo ya sokwe. Watu wengi hujiuliza maswali mengi sana kwamba hii ni kama ishara kuonekana kwamba binadamu wa kwanza alitokana na sokwe, au ni ishara ya kutuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu huweza kuumba kila kitu kuwa katika mwonekano tofauti kabisa. Kijana huyu hapa huonyesha maajabu makubwa sana pindi tu pale ambapo kila mmoja angeweza kujiuliza ni namna gani binadamu huyu hapa angeweza kuwa na karakta zinazoendana na sokwe kabisa. Yani huyu hapa kama vile ambavyo watu walimgeza kusema kwamba ni sokwe mtu, lakini kijana huyu hapa huonekana kabisa muonekano wake kila kitu huendana kabisa na sokwe. Ebana, hii ndo dunia ambayo huweza kutokea vitu vingi sana vya kustaajabisha na ambavyo wewe haujaweza kuviona sehemu yoyote ile. Na hapa ndipo ambapo utaweza kushangaa na kushangaa zaidi kutokana na kila kitu ambacho ungeweza kukiona kwa kijana huyu hapa. Kijana huyu hapa huwezwa kuwindwa sana, lakini pia huwezwa kuchungwa sana kutokana na tabia zake, ambapo angeweza kupanda miti kama vile ambavyo unavyoweza kumwona sokwe, lakini pia angeweza kutembea na mikono kama vile ambavyo sokwe yupo. Lakini kijana huyu hapa lazima ufahamu tu kwamba ameweza kuzaliwa na binadamu ambaye yeye hana asili ya usokwe hata kidogo. Lakini mtoto huyu hapa tunaona ana asili hiyo hapo. Na hapo ndipo ambapo utaweza kuamini kwamba Mwenyezi Mungu huweza kumuumba kiumbe chochote atakavyo yeye mwenyewe. Hivyo haina haja ya kumdhihaki sana kiumbe huyu hapa kutokana na maumbile yake, wala kutokana na muonekano wake, ama kutokana na the way anavyoishi, bali unachotakiwa tu ni kumwomba Mwenyezi Mungu na kumjalia kijana huyu hapa awe mfano mzuri katika jamii na watu waweze kumwiga, lakini pia watu wengi waweze kumsapoti, kwa sababu ni vigumu sana kijana kama huyu hapa kuweza kuinteract katika jamii. Watu wengi wangeweza kuogopa vile ambavyo muonekano wake, lakini pia vile ambavyo yupo, so kila mmoja angeweza kuogopa kuinteract naye, lakini haipaswi kuogopa hata kidogo juu ya mtu ambaye unajua kabisa ni binadamu mwenzako, lakini tu kutokana kwamba hakuna binadamu mwenye uwezo wa kuumba kiumbe chochote kile pale. Kwa hiyo huyu ni binadamu kama alivyokuwa binadamu wenzetu wengine wowote yule, lakini huyu amekuwa tofauti kidogo kwa sababu ya kutokana na karakta na muonekano ambao yuko nao. So mtazamaji wangu, unaweza kujifunza vitu vingi sana kutokana na kijana huyu hapa. Kijana huyu hapa bwana ana maajabu mengi sana ambayo wewe kama wewe usingeweza kuamini kama si kuona hizi klipu ambazo ninakuonyesha hapa. Ungeweza kuona labda ni masihala, labda ni mazingala, labda ni story tu. Lakini klipu hizo hapo zinakuonyesha kila kitu ambacho kinaweza kuendelea, kila kitu ambacho unaona kijana huyo hapa akikifanya. Unaweza ukaona kabisa kwamba labda mtu huyu hapa angeweza kuwa sokwe, lakini tu utajiuliza, ikiwa mama yake si sokwe na baba yake si sokwe, je, mtu huyu hapa inamaanisha nini? Na hapo ndipo ambapo tafsiri moja kwa moja ya kwamba binadamu wa kwanza alikuwa sokwe basi huweza kujidhihirisha. Lakini bwana, nikwambie tu kwamba kila kitu huweza kutokea kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na hakuna binadamu yoyote ambaye anaweza kujipangia yeye awe vile, bali tu Mwenyezi Mungu ndio ambaye ameweza kuamua kitokee kitu kile pale na kweli kikaweza kuhappen. Vitu vingi sana vimeweza kuzungumzwa, vitu vingi sana vimeweza kuendelea kutokana na situation hii hapa. Lakini unachotakiwa kukijua tu ni kwamba kila kitu huweza kutokea kutokana na vile ambavyo Mungu ameweza kupanga.
Watu wengi huweza kuongea maneno mengi sana kutokana na situation hii hapa, lakini tu cha kustaajabisha, huyu ni binadamu na anaonekana kabisa na akiwa na sura ya binadamu, lakini pia kwa mbali akionekana na sura ya sokwe. So bwana, unaweza ukashangazwa na vitu vingi sana kwamba ni kwa nini kitu hiki hapa kingeweza kuwa vile ama kingeweza kuhappen hivi, lakini lazima ujue tu kwamba kila kitu huweza kutokea kwa sababu yake. Kwa watu ambao pia wana imani zao kubwa sana, hawezi kuongea kitu ambacho ni tofauti sana, kwa sababu kila mmoja angeweza kujua tu kwamba mtu huyu hapa ametokea kwa sababu tu ya ule uwezo wa Mwenyezi Mungu ambao anaonekana kwamba anaweza kuumba chochote kile ambacho yeye atahitaji kukiumba, na ndio maana matukio katika hii dunia ni mengi sana. So kitu kama hicho hapo kingeweza kutokea kwa mtu yoyote, kwa sababu mtu yoyote yule asingeweza kuleta tofauti zozote zile, wala asingeweza kumpinga Mwenyezi Mungu kwa kile kitu ambacho yeye angeweza kukiumba. E bwana, kila mmoja amekuwa akimwombea sana kijana huyu hapa aweze kutengemaa, japo aweze kurudi katika hali yake ya kibinadamu, kwa sababu kila mmoja anajua kijana yule pale ameweza kuzaliwa katika mazingira ya kibinadamu. Kwa hiyo ingekuwa ni ngumu sana kwa kijana huyu hapa kuweza kuishi na binadamu hali ya kuwa anaonekana kabisa kwamba yeye ana muonekano wa sokwe. So kitu hicho hapo kimekuwa kikiwachanganya sana watu wengi, na watu wengi wamekuwa wakifia na watu wengine wamekuwa wakiogopa sana kutokana na kile kitu ambacho kimekuwa kikionekana kwa kijana huyu hapa. So kila mmoja asingeweza kuamini kama kitu hichi hapa kimetokea, lakini ndo hivyo hapo kimeweza kutokea, na kila mmoja amebaki kuwa na mshangao mkubwa kutokana na maajabu makubwa sana ya kijana huyu hapa, kwa sababu watu wengi tumeona kweli wangeweza kuzaliwa wakiwa na ulemavu wa ngozi, watu wengine wangeweza kuzaliwa wakiwa na ulemavu wa macho, lakini kwa kijana huyu hapa imekuwa tofauti sana na imekuwa gumzo sana kusema za ukweli, kwa sababu kila mmoja asingeweza kuamini kwa kile kitu ambacho kimeweza kuhappen, kwa sababu kila mmoja asingeweza kuelewa kwamba kitu hichi hapa kimeweza kutokea kwa sababu gani, kwa sababu binadamu hawa hapa hakuna kitu ambacho wameweza kukifanya cha makosa wala hajaweza kumkosea Mwenyezi Mungu, lakini watu wengi wakijiuliza sana why kitu hiki hapa kimeweza kuhappen, na hapo ndipo ambapo maswali mengi watu wengi wamekuwa wakijiuliza katika vichwa vyao, lakini haitakiwi kujiuliza sana, kwa sababu kila kitu kingeweza kutokea kutokana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo mtu pekee ambaye angeweza kufanya kitu fulani kitokee na kweli kikatokea. Mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa na maoni mengi sana na utakuwa na mengi sana ya kusema kutokana na kijana huyu hapa ambaye ana muonekano huo hapo. So unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kile kitu, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.